Naam, suala nyingine linasema, iwapo nipo katika sala ninasali na mtu amekuja kuniita, yeye hajui kama mimi nimo katika sala, je, nifanyeje? Jawabu ni kwamba kwa mujibu wa wenye ilmu, mtu anaweza katika hali kama hiyo, kama kuna mtu amempigia hodi nyumbani kwake na yumo katika sala au yumo chumbani anamwita, basi hatakiwi afanye kitu, aendelee na sala yake, vinginevyo anaweza kuharibu sala yake akifanya kitu kwa kusudia kumjibu huyo mtu ambaye anamwita. Na kuna kauli kwamba ikiwa atasema yale ambayo yamo ndani ya Qur'ani, basi sala yake haiharibiki. Kwa mfano, imepokewa kwamba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kuna mtu alimpigia hodi nyumbani kwake na yeye yumo ndani ya sala, basi akasoma kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udkhulu Misra insha Allahu aminin, ingieni Misri insha Allah mkiwa mpo katika amani. Kwa hivyo hapo ikawa anaashiria kwamba waingie, yeye yumo ndani ya sala. Lakini bila shaka madamu alikuwa akisali nyumbani kwake, ina maana sala hiyo ilikuwa ya sunna, na katika sala za sunna kuna mengi yanasameheka au yanaruhusika kuliko sala ya faridha. Kwa hivyo hii ni kauli, ikiwa atasema katika Qur'ani, wako wanasema kwamba ni sala yake haiharibiki, kwamba atasoma ndani ya Qur'ani kitu kinachoashiria hivyo. Lakini wengine wanasema ikiwa anakusudia kumjibu mtu aliyemuuliza, basi hii itakuwa vile vile anaharibu sala yake. Na ipo kauli kwamba hapana neno yeye kufanya tasbihi akiwa katika sala, ili kumjulisha yule mtu ambaye amepiga hodi nyumbani kwake, kama anataka kuingia aingie, yeye yumo ndani ya sala, naweza kusabih kwa sauti, kwa sababu tasbihi ni katika maneno ambayo yamo ndani ya sala. Na kuna kauli kwamba asifanye hayo, lakini anyanyue sauti kwa kile ambacho anakisoma katika sala. Kwa mfano, ikiwa kaingia mtu au kamwita mtu, yeye yumo katika rukuu, atasoma kwa sauti, kwa mfano ile rukuu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ili kumjulisha yeye yumo katika sala. Au yumo katika mfano sujudu, vile vile atasema subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, na mfano hayo. Kwa hivyo ikiwa anataka kumnabihisha mtu, basi kama anavyosema anaweza kusabihi au anaweza kunyanyua sauti katika kile ambacho anakisoma katika sala yake ili kumnabihisha huyo ambaye amemwita. Wallahu a'lam.